Adui atoki mbali. Atakuwa ni mpumbavu shetani akamtumia adui yako kuwa adui yako, atamtumia rafiki yako kuwa adui yako, na utazuiwa. Lakini ukiwa ngangali atashindwa. Na unapoanza kuona viashiria vya uadui, kwa sababu huwa kuna viashiria, mwenendo wake wa mwanzo unaujua, na ikiwa mwenendo wa sasa umebadilika, adui unamwangalia, ukiviona viashiria tu mkemee, mwambie sasa, wewe sio Emi yule, wewe ni adui umeingia pale. Haumpigi yeye, unaipiga ile roho ya uadui iliyoingia ndani yake. Na kama ni mtu wa Mungu atajifunza, ataelewa adui aliingia kwake. Na kuna wakati adui anaweza akaingia ndani yako ukajiona sio adui, ukaona wewe uko sahihi, kumbe ni adui ameingia. Kuna wakati adui anakudogosha hata mwenyewe hujui kama wewe ni adui. Kuwa makini usiwe adui wa ndoto za watu. Kuna wakati adui anatoa hoja. Kuna wakati adui anahubiria watu. Kuna wakati adui anakuletea chai. Ni adui. Tunaishi kwenye dunia ambayo adui anafanya kazi kwa ujanja. Na ndio maana Biblia inasema kwa maana hamkosi kuzijua hila za shetani ikiwa utakaa katika roho.